Yes bwana, dakika 90 za mchezo wa klabu bingwa barani Afrika zimetamatika na kikosi cha Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Tupo na Heavyweight Dula ambaye ataenda kutupa tathmini mchezo ulikuwaje, lakini pia nini kipi ambacho ameweza kukigundua katika huu mchezo wa kwanza wa kocha meneja. Bwana kwema,
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
uko vizuri? Umeutazama mchezo dakika 90, Simba na ushindi, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenye mchezo wa kwanza wa kocha Dimitar Pantev?
Of course kwa kocha Dimitar Pantev ni kuna vitu vingi nimeviona vimebadilika kiufundi, lakini sio sana. Lakini unajua kwenye nilivyoangalia tu lineup nikaona kuna mabadiliko. Kwa mfano mchezaji ambaye watu wengi wamezungumzia ni Yusuf Kagoma kutoanza, ameanza na viungo wengi, Nabi Kamara, Neo Maema, Elie Mpanzu, Joshua Mutale, umeona. Kwa hiyo ni ameanza na viungo wengi zaidi kwenye squad pamoja na Jean Charles Ahoua, na alianza na Selemani Mwalimu. Kwa hiyo watu wakawa wanaona kama yani tunaenda kucheza away alafu tena unaanza na kiungo ambaye yani viungo ambao kiasilia sio wa kukaba. Lakini yeye plani yake ilikuwa aanze kukabia juu, kwa sababu unakumbuka katika vitu ambavyo nilizungumza na wewe Sanga nikakwambia Nsingizini Hotspurs ni timu ambayo ina uwezo wa kupata goli kupitia kwa mchezaji yoyote. Manake katika mabao 44 waliofunga mabao yamefungwa na watu 14 tofauti. Sio manake hamna timu ina washambuliaji 14, umeelewa? Manake automatically kuna wachezaji wa maeneo mengine ambao walihusika kwenye kufunga mabao. Kwa hiyo nikakwambia katika kitu cha msingi kama kocha ambaye anatakiwa kukabiliana na timu ambayo ni multi source offense, yani timu ambayo inaweza kuzalisha mabao kupitia kwa mchezaji yoyote, ni kudisrupt ile build up rhythm. Usiwaruhusu wafanye build up, unaidisrupt, uwalazimishi wacheze zaidi maeneo ya pembeni, ublock maeneo ya katikati, ublock zaidi maeneo ya half space ili kuwanyima uhuru wale wachezaji ambao ni most creative kwenye kikosi. Unazungumzia wakina Sizwe Khumalo, wakina huyo Thibolile Mafuzo ambao leo wameonekana kama wamekuwa chini, hawajaonyesha ile performance nzuri. Ni kwa sababu yeye kocha Dimitar Pantev aliona kwamba hakuna haja ya kuwa na mchezaji ambaye atanifanya mimi nikae muda mwingi kwenye eneo langu, nikaribishe kushambuliwa, ni apige pige pasi za nyuma na nini, mpira usiwe una progress mbele. Alihitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kuanza kupress kuanzia juu, kumnyima opponent muda na nafasi ya kuweza kuprogress mpira kwenye kuanzisha mashambulizi. Ndio alichokifanya Dimitar Pantev. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari kuna vitu vingi vya kiufundi ameanza kuvibadilisha, lakini kuna swala jingine ambalo nilikuwa nalipigilia sana kelele kipindi cha nyuma, nikasema Simba Sports Club ni timu bora, lakini inakosa wachezaji ambao wanafanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi. Sasa yeye amebadilisha hii, unaona kabisa timu ikiwa inaingia ndani ya box, wachezaji wanne wanakuwepo ndani ya box, akiongezeka na Shomari Kapombe upande wa kulia, wanakuwa kama watano, wanaunda mstari wa kwanza ambao wanaingia ndani ya box. Si umeelewa? Na ndio maana hata ukitizama bao ambao wamefunga Kibu Dennis, umeelewa? Mabao ambao wamefunga Kibu Dennis yanakupa picha jinsi gani ambavyo kocha ana direct muda gani ambao mchezaji anapaswa kufanya movement nyuma ya safu ya mwisho ya ulinzi, especially lile bao la tatu ambao wamelifunga. Kwa hiyo unaona kabisa haya ni maelekezo ya mwalimu, na tayari alikuwa kashaona kuna mapungufu, na ndio hivyo sasa mwisho wa siku anafunga mabao matatu. Of course ndio inakuwa timu iliyofunga mabao mengi zaidi kwenye hatua hii ya first round kwenye uwanja wa ugenini, ikifungana na JS Kabylie ambao nao wamepata mabao 13 tarehe 17 hapo dhidi ya US Monastir. Ndio zinakuwa timu mbili tu ambazo zimeweza kushinda kwa mabao 3-0 ugenini. Kumbuka Al Ahly wamecheza, Esperance wamecheza na timu zingine kubwa wamecheza ikiwemo Petro de Luanda wamecheza, sijui Al Hilal Omdurman wamecheza, lakini timu ambazo zimepata ushindi wa mabao 3-0 ni mbili, JS Kabylie pamoja na Simba Sports Club, tena katika uwanja wa ugenini. Umeelewa eh? Ehe. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameibadilisha Simba, lakini changamoto ambayo unaona atakutana nayo ni kuna kitu kinaitwa armchair coaches au armchair managers. Hawa ni mashabiki. Ukisikia coach usije ukajua labda ni kocha. Armchair coaches au managers ni mashabiki, lakini ambao wanakuwa makocha. Yaani ni shabiki lakini anakuwa kocha nje ya uwanja, alafu hana taaluma ya ukocha.
Nje ya uwanja.
Ndio changamoto ambayo atakutana nayo huyu kocha, kwa sababu tayari kutatokea watu ambao watazuka, watataka favorite players wao wacheze, wachezaji wao pendwa wacheze, wakina Yusuf Kagoma, wakina. Kwa hiyo watakuwa wana pressurize, mbona huyu achezi, mbona huyu achezi? Yatakuwa mambo yale yale ya Sven Vandenbroeck mwaka 2021 wakati anatua Simba. Simba ilikuwa ina wachezaji watatu tofauti katika eneo la ushambuliaji. Walikuwa na Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Chris Mugalu. Sasa wakati anakuja alikuwa anachezesha mshambuliaji mmoja, either John Bocco au Mugalu. Umeona? Mara kwanza alikuwa anamchezea sana John Bocco, watu wakaanza kucomplain. Oh, Simba sio ya kucheza na striker mmoja. Simba tushazoea kucheza na striker wawili. Hao sasa ma armchair coaches. Lakini baadaye huyu Sven Vandenbroeck ndo akaja akaintroduce soka biriani, pira biriani. Umeelewa? Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo labda Pantev anaweza akakutana nayo. Oh, timu katikati itakuwa inafikika ina nini? Hawajui kwamba kuna namna fulani ya timu kuzuia kupitia kitimu. Watu hilo hawataki kujua. Yaani watu wanachoamini kwamba lazima fulani acheze, lazima fulani acheze, kwa nini huyu amekaa bench, kwa nini? Umeelewa? Sasa utatatua vipi matatizo ya kiufundi kama utaendelea kutumia wachezaji wale wale ambao wanaweza kuleta changamoto ya kiufundi? Huyu ambaye anakwambia fulani acheze, huyo huyo atalalamika pasi nyingi zikipigwa nyuma. Kwa hiyo timu inatakiwa kuprogress iende mbele. Kwa hiyo atahitaji wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kukutana na mpira mguuni, uwezo wa kupiga pasi za mbele, uwezo wa kureceive kwenye pressure na uwezo wa kufanya pressing kuanzia juu. Ndio kitu ambacho wamekifanya Dimitar Pantev. Umeelewa? Na mtu akisikiliza akisema kwamba akiona Nsingizini Hotspurs wamepoteza kwa mabao 3-0, anaweza akachukua labda kwamba ni mechi nyepesi au nchekea.
Mechi nyepesi ilikuwa sio wapinzani sahihi kushinda.
Hamna. Ah, hapana wewe, mechi ni ngumu. Unajua hizi aina hizi za ushindi tunaita statement win. Yaani unashinda kwa margin ya goli nzuri tu, lakini uhalisia wa mchezo ni kwamba mechi ilikuwa ngumu, ndio tunaita statement win. Yaani kwamba pamoja na kwamba umeshinda goli nyingi, lakini mechi kiuhalisia ndani ya uwanja ilikuwa ngumu. Na ndio maana unaona baada ya kuingia sasa Kibu Dennis kama substitute ndo akaweza kwenda kufunga mabao mengine mawili, lakini before mechi zilikuwa imebalance na wao walifika kwenye lango la Simba, ila walishindwa kutumia baadhi ya nafasi.
Tumaliza hapo kwa kocha afu tuhamie kwa mchezaji moja moja. Nimeona andiko lako umesema Simba walichelewa kumpata kocha aina Dimitar Pantev, lakini pia umesema kuna mifumo mingi imebadilika. Unaweza ukatuelezea kinamna gani ambavyo andiko lako umeweza kuliandika?
Yeah, of course. Yani nimesema wamechelewa kwa sababu kuna vitu vya kiufundi niliona toka msimu uliopita nilikuwa napigia sana kelele wachezaji kucheza zaidi kwenye eneo la katikati. Wengi wanajikusanya pale, yani wale wanaofungua mikimbio ya kupokea pasi katika maeneo hatari walikuwa hakuna. Lakini leo ndani ya muda mfupi tu nikaona jinsi ambavyo pamoja na kuchezesha viungo wengi, kuna Hua, kuna Maema, kuna Mutale, lakini kuna muda unaona kabisa Joshua Mutale anaomba mpira nyuma ya safu ya ulinzi, Neo Maema hivyo hivyo akareceive mpira dakika kama 26 27 hivi akareceive mpira akiwa nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, akatani akapiga, lakini kwa bahati mbaya ile shuti lake la chini chini lilikuwa linalenga kuitafuta far post, lakini ikawa limeenda nje kidogo. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo mimi nilikuwa navipigia kelele. Wachezaji wanaofanya movement nyuma safu ya ulinzi, ukiwa unashambulia unabidi uwe na idadi nzuri sana kwenye box la mpinzani, kitu ambacho nimekiona ndani ya Simba Sports Club leo. Na ndio hayo mabao yote mawili yalofungwa ya Kibu Dennis, ukiachana na bao lilofungwa na Nangu kwa mpira wa kona, yote yamefungwa kutokana na movement nyuma ya safu ya ulinzi ambayo ilifanywa, na hakukuwa na mchezaji mmoja labda Kibu labda na mshambuliaji, no, kulikuwa kuna wachezaji wengine ndani ya box ambao walikuwa wana uwezo wa kusupport shambulizi. Kwa hiyo in case kama ingetokea kuna kipa amesave au beki ameclear, kuna opportunity kubwa ya Simba kupata mpira kwenye second ball, kwa sababu bado kuna namba nzuri ya wachezaji wanaofanya movement nyuma safu ya ulinzi. Ni kitu ambacho nilipigia sana kelele, leo nimekiona. High pressing, kuwanyima wapinzani muda. Unajua Nsingizini watu wanawachukulia poa, lakini Nsingizini ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya build up vizuri na ikakufunga. Na nilikupa mfano siku ile katika mchezo wa tarehe 22 Septemba dhidi ya Sisonke ambao waliweza kushinda kwa mabao 4-0. Bao la 4 lilifanywa build up, liliundwa, wamepiga pasi chini mpaka wanafika eneo la hatari, alafu anamalizia Junior Zindonga ambaye leo hakucheza. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya balaa. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nikwambie kwamba ni kitu ambacho nimekiona kime improve. Yeah.
Lakini somo lingine ambalo limeenda kuonekana leo, wengi walitegemea kwamba kocha hatakuwa sehemu ya touchline. Kwa mara nyingine tumemwona akiwa prove wrong wale wachambuzi ambao walichambua wakaweza kuweka maoni yao. Hii kiufundi ikoje?
Yeah, kwanza hapo kwanza nicheke. Unajua mimi nilikuwa nasubiri tu muda mwafaka. Sababu niliona kelele nyingi, oh sijui huyu hana hivi, huyu hana hivi. Umeelewa? Nikasema Simba Sports Club especially kwa viongozi wake. Unajua viongozi wa Simba sioni kama wanapewaga ile heshima kubwa sana. Na ndio maana Unaweza kuona timu inafanya vizuri kimataifa, inashika namba 5 kwa ubora barani Afrika na nini, lakini viongozi wanaosifiwa ni wa timu za chini chini barani Afrika. Lakini viongozi walioifanya Simba kushika nafasi ya 5 barani Afrika hawapewi sifa, si ndio bwana? Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi niliamini Simba walijua kwamba huyu kocha aliwahi kusimama kwenye touchline katika mchezo wa kombe la shirikisho, tena group stage dhidi ya Orapa. Yani maana kipindi yupo Orapa, sio dhidi ya Orapa, kipindi yupo Orapa alisimama katika michezo miwili na mmoja kati ya hiyo ni dhidi ya USM Alger. Sawa, ilikuwa ni ya group stage. Yeye ndo aliifanya Orapa kufuzu kuingia hatua ya group stage. Inakuwa timu ya kwanza kutoka Botswana kuingia kwenye group stage ya kombe la shirikisho, sio klabu bingwa. Na yeye akasimamia katika michezo miwili kati ya hiyo ya group stage. Nikawa nimepiga zangu kimya, nikawa nasubiri muda mwafaka. Sasa watu wameshawaponda wao nini na nini. Viongozi wa Simba wanajua michuano ya kimataifa inataka nini na wanajua kila kitu, na ndio maana Simba ina perform vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Haiwezekani Simba viongozi wake tena linapokuja swala la mechi za kimataifa wafanye blanda kama hiyo ya kuajiri kocha ambaye hakidhi vigezo vya kuwa kama kocha anayefaa kusimama kwenye touchline, sio rahisi. Sawa. Kwa hiyo nafikiri wamesha prove wrong na ni kocha ambaye atasimama kwenye touchline.
Kiwango cha Kibu Dennis ni kama kinaenda afu kinakuja hivi. Leo katika mchezo wa leo amefunga magoli mawili, magoli ambayo unaweza ukasema ni muhimu sana katika kikosi cha Simba.
Yeah, of course unajua kwa bahati nzuri kuna kipindi nilikuwa pale KMC Complex, ilikuwa sijui mchezo gani ule. Nilisema Kibu Dennis ni mchezaji bora kuliko Maxi Mpia Nzengeli. Niliwahi kuzungumza hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kile watu wenye uelewa hafifu wa mpira wali doubt na nini na nini, lakini unapohitaji kwenda kwenye hatua kubwa za kimataifa, sijui group stage, robo finali, nusu finali, sijui nini nini nini, whatever, unahitaji kuwa na mchezaji kama Kibu Dennis Prosper. Unahitaji kuwa na mchezaji kama Kibu Dennis Prosper kwenye kikosi chako. Sasa unavyokuwa unang'ang'ania wachezaji wale ambao wanapewa sifa nyingi kuliko uhalisia wa kitu ambacho anaweza kukuofa, hiyo ni sasa, hiyo ni juu yako wewe. Lakini ili uende kwenye michuano mikubwa, kwenye hatua za mbali, lazima uwe na design ya mchezaji kama Kibu Dennis Prosper, mchezaji ambaye ni complete player. Unajua shida ya Watanzania wanashindwa kuelewa kati ya mchezaji mzuri na mchezaji aliyekamilika. Kibu Dennis sio mchezaji mzuri, ila ni mchezaji alopita kwenye level ya uzuri na kuwa mchezaji aliyekamilika. Ana uwezo wa kupiga na miguu yote miwili, ana uwezo wa kupiga mipira ya vichwa, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kukokota mpira, ana uwezo wa kutengeneza mabao, yani ana vitu vingi. Kwa hiyo tunamtem kama complete player. Alihitaji kocha tu ambaye ana uwezo wa kumbadilisha vitu kadhaa vya kiufundi ili aweze kuwa mchezaji mzuri zaidi ya alivyokuwa pale. Na kwa sasa yupo Dimitar Pantev ambaye atamfanya Kibu Dennis kuwa mchezaji hatari na tishio. Umeelewa? Kwa hiyo watu wasimchukulie poa Kibu Dennis. Mimi siku zote nasema ndo mchezaji ambaye unapokwenda kwenye vita ngumu unapaswa kuwa naye. Katokea kwenye benchi kati ya chuma mbili, mechi inakuwa 3-0, ndo Simba inakuwa miongoni mwa timu zilizofunga mabao mengi kwenye uwanja wa ugenini weekend hii. Sasa utasema ni mchezaji ambao utamfananisha na mchezaji gani? Kuna wachezaji wanakuja hapa na passport za kigeni wanapewa masifa chungu mzima. Kile kitu alichokifanya Kibu Dennis ukija uwanjani hawawezi kukifanya. Yaani anakuja hapa na masifa chungu mzima, sijui artificial intelligence, sijui nani, sijui nini, sijui. Mwisho wa siku akiingia uwanjani mechi inahitajika goli moja, pepe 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 pepe, mpira unasakuleti hapa, unasakuleti hapa, nothing. Lakini Kibu yupo hapa Tanzania anafanya makubwa, watu wamekaa tu, wamekaa kimya.
Wanamchukulia poa kwa sababu ni Mtanzania.
Wanamchukulia poa. Kibu Dennis ni mchezaji mkubwa.
Pengine tuseme Simba wanatoa somo kubwa kwa vilabu vya Tanzania jinsi ya kucheza katika mashindano ya kimataifa.
Of course wamefuta aibu kwanza. Unajua kwanza sikufichi, taifa lilikuwa lipo kwenye aibu.
Ya jana.
Jana unaenda kufungwa na Silver Striker, timu ya Malawi. Unajua Silver Striker hii wanaingia kwenye first round. Maana kuna preliminary round alafu kuna first round. Timu yoyote ya Malawi haijawahi kushinda mechi kwenye first round, mechi yake ya nyumbani wala ugenini.
Kwa mara ya kwanza.
Silver Strikers inakuwa timu ya kwanza kufanya hivyo tena dhidi ya Yanga kwenye first round, wanashinda mechi yao. Sio, umeelewa?
Sawa sawa.
Kuna preliminary alafu kuna first round. Dhidi ya first round hamna timu ya Malawi iliyowahi kushinda mechi yake ya kwanza.
ya nyumbani.
Unamaanisha kwamba Young Africa
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wamesababisha hawa Silver Striker kuandika record. Na nikukumbushe wale wanaosema kwamba eti oh, Nyasa nani wanaitwa nani? Silver Strikers wamekamilika, sio kweli. Sio, umeelewa? Sio kweli. Ernest Petro pamoja na Stan Davi huwa hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza, by the way.
Unakutana nao. Haikuwa first 11.
Yani wale sio wale wachezaji wawili pale mbele hawakuwa wanaanza kwenye first 11. Wakafuatilie. Unajua mimi napenda sana watu wafuatilie, umeelewa? Kuna mambo anaitwa Festus Due ambaye ndo ngoja nianze na huyu Chinsinsi Maonga ambaye yeye amefunga mabao 5 na assist 3. Yeye ndo mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi. Unajua wale ligi yao bado inaendelea, eh? Yaani msimu wa 2024 25 wao bado haujaisha. Sisi tunaanza 25 26, wao bado haujaisha.
Bado hajamaliza.
Unaisha Disemba. Kwa wale yule Chinsinsi Maonga ndo mchezaji ambaye amefunga mabao mengi, mabao 5 na assist 3. Umeelewa? Kwenye kikosi cha Silver Strikers. Hayupo, anakosekana kwa sababu ya utovu wa nidhamu, amefungiwa wiki hizi 3 pamoja na Festus Due ambaye ndo anafuatia kwa mabao akifunga mabao 4 na assist 1, ambao hawa replacement zao ndo zilikuwa Stan Davi, umeelewa, pamoja na huyo Ernest Petro ambao ndo walicheza jana. Kwa hiyo imagine wanafungwa na timu ambayo si tu kwamba dhaifu, lakini inakosa key players wake wawili ambao wamecontribute mabao 13 kati ya mabao 26 yaliyofungwa na Silver Strikers so far msimu huu.
Haijakamilika.
Si unanielewa, eh? Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka, of course nitakwambia taifa limeingia aibu. Kwa hiyo Simba wamefuta ile aibu. Si unaelewa? Wamefuta ile aibu. Na hii Nsingizini ni timu ngumu kuliko Silver Strikers.
Singizini.
Ni timu ngumu kuliko Silver Strikers.
Kwa hiyo Yanga walipata mchekea
Wewe wamepata mchekea, alafu haina wachezaji wake wawili muhimu waliofunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi, lakini wamepigwa. Simba wamepata full squad na wachezaji wazuri na timu bora kuliko Silver Striker na imeshinda.
Kufungwa kukaambatana na taarifa kwa umma. Bila shaka uliiona ndugu yangu.
Of course nimeiona. Ila kwa katika kipindi ambacho naweza nikasema Yanga wamecheza mpira mzuri ni katika mchezo wa jana. Sasa sijajua kwa nini wamemfukuza, lakini mchezo wa jana walicheza mpira mzuri. Wewe unamweka Andy Boyeli pale mbele, umemsajili wewe kiongozi ambao unapewa sifa sana, unafanya vizuri, of course unafanya vizuri, lakini umemsajili Andy Boyeli, kocha anamtumia Andy Boyeli haperform vile ambavyo inahitajika kuperform. Striker mwingine Clement Mzize hayupo, sijui kaumia, sijui kafanyaje. Kwa hiyo inamlazimu lazima acheze Andy Boyeli. Kwa hiyo ungemsajili striker mwenye uwezo, pengine
Mambo yangekuwa mazuri.
mambo yangekuwa mazuri. Sasa kocha analomwa vipi? Timu inafika, ilikuwa inatengeneza nafasi, umeelewa? Kapanga wachezaji ambao watu wengi wanawajua, wana perform vizuri, ambao mmewasifia wakina AI wakina nani, umeelewa? Timu ilikuwa inafika, inawalazimisha wale Silver Strikers kufanya kuzuia, wanafika kwenye eneo lao, na hata goli ambao wameconcede ni kwenye transition. Tafsiri ya haraka haraka kwamba waliweza kudominate ile mechi. Sasa kocha atafanya. Kwa hiyo mimi nachosema Yanga wapo kwenye dysfunctional team, yani wapo katika kipindi ambacho hawajui tatizo liko wapi, ni kocha, ni wachezaji au ni viongozi. Hiyo ndio inaitwa dysfunctional team. Kwa hiyo ndio wapo kwenye hicho kipindi. Sasa watajua watasolve vipi ili tatizo, kwa sababu mimi ukiniuliza nitakwambia kocha hata akija mwingine still bado hamna kitakacho progress.
Huioni Yanga kubadilika.
Sioni.
Cha mwisho ambacho hatujazungumza, pengine unataka kushare na fans wako?
Of course, nafikiri nimezungumza mengi. Tutakuwa tunajuzana kadri muda unavyokuwa, kuna jambo jingine tutaambiana.
Shukrani sana.
Nashukuru, asante.